Mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali iliyonyesha kwa takribani dakika 10 imeuzua mapaa ya nyumba 6 na kuharibu vipando katika shehia ya Mgogoni, wilaya ya Wete, na kusababisha hasara kubwa kwa familia zinazoishi katika nyumba hizo. Kamati ya usalama ya mkoa wa Kaskazini Pemba ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatibu imefika katika eneo la tukio na kuwapa pole waliofikwa na maafa hayo. Akizungumza na wananchi, Mheshimiwa Salama ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo amewaagiza masheha kuhakikisha miti yote ambayo iko karibu na nyumba inakatwa ili kuzuia kutokea kwa maafa.
Ulikuwa ni upepo mkali uliosababishwa na mvua. Kwa hiyo hivyo vitu nafikiria kwamba sisi wenyewe tuwe na hekima na busara itawale, ili kuona baadhi ya maeneo basi hii miti tuipunguze. Hili jambo ni la kufanyiwa kazi, na haitowezekana kwamba sisi tukaja hapa tukaja tukazungumza tena kwamba jamani, poleni kwa habari ya mnazi ambao mtu kafanya ukaidi wa kufanya nini, kukata. Hilo haliwezekani.
Nao baadhi ya wananchi waliofikwa na maafa hayo wameeleza jinsi upepo huo ulivyoanza pamoja na kuishukuru serikali ya mkoa kwa kuwafariji.
Kana upepo mkali ukaanza kuchukua miti ambayo iko nje na ikaendelea kuingia ndani na kusomba upepo na mapaa ya nyumba yakaanguka chini.
Hapa ndio naangalia, ndio nakutia hivi. Nampigia simu, yeye alikuwa porini hajapokea. Nampigia mume wangu ndio kankuja kanaona. Kama.
Mshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutufika kwa wakati ambao unastahiki. Anatufika kwa muda mfupi tu baada ya kufikwa na maafa, kwa vile tunatoa shukrani sana kwa mheshimiwa.
Lakini binadamu mpaka sasa hivi alhamdulillah tuko salama. Kwa hivyo hilo tumshukuru Mungu kutujalia hilo.
Ndogo ndogo, baadaye kaja mvua kubwa, halafu kaja upepo mkubwa ukafanya na weusi, ndio ikatokezea haya matokeo yaliyotokea.
Mimi ni Cecilia Mkini wa Jamii TV, usisahau kusubscribe.